Kiwango ambacho amefikia Jeni kwa sasa, nafikiri Baby Supu ana namna ya kufanya kitu kwa ajili ya kumzuia kabla mambo hayajakwenda kuharibika zaidi. Hebu imagine kama angekuta amelala Imelda na sio Baby Supu, unafikiri ni kipi ambacho kingetokea pale? Kwa sababu tuliweza kuona alitaka kuweza kumchinja, ni kumkata kichwa, lakini Baby Supu alionekana kutoshtuka kabisa, lakini alikuwa akimuona kwa hisia, japokuwa hakuonesha dalili za kushtuka. Sasa subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, then twende tukachambue kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya Jeni pamoja na Baby Supu. Bwana, hili bifu linakwenda kuwa zito zaidi pale ambapo kila plani ambayo anaipanga Jeni inafeli na Baby Supu anaonekana kuwa mshindi kila wakati ambapo Jeni anaonekana kuattempt kumuua. Sasa kuna kitu ambacho kinakuja kutokea episode inayofuata. Sasa kaa karibu na mimi nikujuze ni kipi hicho kitu ambacho kinakwenda kutokea. Naamini kwamba kitakuacha mdomo wazi wewe unaitazama Mtoto wa Ajabu. Na ni kwa nini nimesema kwamba Baby Supu anatakiwa kufanya haraka iwezekanavyo amdhibiti binti ambaye wanamuita Jeni kabla mambo hayajaharibika zaidi. Hebu angalia wakati ambao Jeni alihitaji kumkata kichwa na upanga wake, na wakati huo huo Imelda akaingilia ili swala na akamharibia mipango yake. Nafikiri kwamba muda mwingine anaweza akamdhuru mtu ambaye ataharibu mpango wake. Hebu angalia jinsi ambavyo alikasirika pindi ambapo Imelda aliweza kuharibu mpango wake. Unafikiri kwamba hawezi kumdhuru Imelda kwa kile ambacho anataka kukifanya kwa wakati huu? Nafikiri kwamba inawezekana na kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Jeni kuweza kumdhuru mtu yoyote yule ambaye ataharibu mipango yake ya kutaka kumuua ama kumuondoa Baby Supu kwenye haya maisha ya hii familia, ili iwe rahisi yeye kuweza kumuua mwanamke ambaye wanamuita Kindege. Na tumemuona Sofia na yeye ameambatana na Jeni, na hii inaonyesha kabisa kwamba mpango unakwenda kuwa mzito zaidi. Yani inaonekana kwamba Baby Supu ameshindikana, na ndio maana tumeweza kumuona Sofia naye ameingia kwenye hili jumba. Lakini kuna kitu ambacho huja notice hapo kwamba wakati wa salamu zilipokuwa zikitolewa, Baby Supu alionekana kumsalimia Sofia kwa heshima zaidi, lakini aligoma kabisa kumsalimia Jeni na kumwambia kwamba kwani si wameshaonana. Hii inaonekana kabisa kwamba alitambua na alijua kabisa uwepo wa Jeni pindi ambapo alikuwa amelala. Hii inaonyesha kwamba uwezo wake Baby Supu ni uwezo mkubwa zaidi, na ukijaribu kulinganisha na mtoto mwingine huko mwa mtoto wa maajabu kwenye tamthilia ambayo inaitwa Huyu ni Nani, nikimaanisha kwamba Kasongo uwezo wake unataka kufanana na uwezo wa Baby Supu, lakini tofauti yao ni moja, ni kwamba Kasongo akilala anakuwa hana uwezo wowote, yani hawezi kufanya kitu chochote kile. Kiufupi ni kwamba hawezi kugundua kwamba kuna hatari ambayo iko karibu yake. Lakini Baby Supu huku ni tofauti, ni kwamba Baby Supu awe amelala awe hajalala, uwezo wake bado unakuwa uko pale pale, yani hisia zake za kutazama ama za kuhisi vitu ambavyo ni hatarishi vikimsogelea unakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule uwezo ambao Kasongo yuko nao. Sasa hiki ndio kitu cha pekee ambacho kinamfanya Baby Supu aonekane kuwa na nguvu zaidi kuliko kiumbe chochote kile ambacho unakiona kwenye tamthilia ambazo zinatembea hapa Bongo. Sasa hiki ni kitu ambacho kimewafanya wengi waweze kustaajabika na waweze kushangaa, kwa sababu hawakuamini kwamba Baby Supu anaweza akawa na uwezo ama na uwezo wa kuhisi hatari hata kama yuko usingizini. Hicho ndio kitu ambacho kiliweza kutokea pindi ambapo mwanamke ambaye wanamuita Jeni aliattempt kumuua Baby Supu, lakini akashindwa kutokana na vizuizi ambavyo vilikuwa vikiingia mle ndani, nikimaanisha kwamba Imelda pamoja na dada wa kazi Happy. Sasa pia kuna vitu ambavyo nafikiri kwamba ni vya msingi kuweza kuvichambua hapa, na tuchambue kuhusiana na dada wa kazi Happy. Unafikiri kwamba mashaka ambayo yuko nayo Kindege ya kwamba huyu dada wa kazi huyu huenda kuna kitu kinaendelea kati yake yeye pamoja na mume wake Mr. Benny, lakini Mr. Benny amekataa kabisa, na sisi tunaona kabisa kwamba hakuna kitu chochote kinachoendelea kati ya Mr. Benny pamoja na dada wa kazi Happy. Lakini kuna kitu ambacho kinasema kwamba siku zote abiria chunga mzigo wako. So nafikiri kwamba anaweza akawa yuko sahihi, kwa sababu siku zote wafanyakazi ama dada wa kazi hawa mabeki tatu Wanakaba kweli kweli, mwisho wa siku wanachukua waume za mabosi zao wa kike. So nafikiri kitu kama hiki hapa kisije kikatokea hapo, lakini kuna mpango ambao Kindege yuko nao kuhakikisha kwamba Happy anatoka humu ndani ili kuweza kuhakikisha usalama wa mume wake asije akaibiwa. Lakini kuna kitu kingine pia ambacho nafikiri itakuwa ni vema kama nitakwambia na sio vema kama nitakuficha kwa wakati huu, kwa sababu kitu ambacho ninacho ni cha msingi zaidi. Sasa kitu hicho ni hiki hapa, ni kwamba tuliweza kuona mwanzoni kabisa mwa episodi hapa Baby Supu alikuwa amesinzia na hapo hapo akaingia Jeni kwa ajili ya kumdhuru, lakini baada ya muda pia tukamuona Sofia ameingia ama ameongozana ameambatana na Jeni kwa ajili ya kuja kumtembelea Kindege. Nafikiri lengo la wao kuja hapo utakuwa unalifahamu. Wote wanataka kupima uwezo wa binti ambaye wanamuita Baby Supu, na Sofia bado hajatesti kabisa uwezo wake kwa binti ambaye wanamuita Baby Supu. Nafikiri hata Baby Supu hajatambua kabisa kwamba Sofia sio mtu mzuri, hajagundua kwamba Sofia naye ni lengo moja na Jeni. Ni kwa nini ninasema hivyo? Wakati ule ambao waliweza kuingia na Baby Supu akiwa na Imelda, wakati wanasalimiana, alimsalimia vizuri kabisa kwa heshima, na tunatambua kwamba Baby Supu hamuonyeshi heshima mtu yoyote yule ambaye ni mbaya, yani mtu mwenye nia mbaya, Baby Supu huwa hamuoneshi heshima yoyote, lakini aliweza kuonesha heshima, alimsalimia kwa heshima Sofia. Hii inamaanisha kwamba hatambui Sofia ni mtu mbaya kiasi gani, na atakwenda kutambua episodi inayofuata nafikiri, kwa sababu kwa sasa tutakwenda kuchambua kuhusiana na yale yanayoendelea upande wa pili kwa Mr. Kanoni pamoja na mke wake Farida. E bwana, Mchepuko anaonekana kuwa na nguvu zaidi kwa upande wa ushawishi. Yani kitu ambacho kimenikera ni pale ambapo ameweka mchanga kwenye mchele alafu akamsingizia yeye ndo ameweka nini huo mchanga kwenye huo mchele. Mwisho wa siku Mr. Kanoni akatoa kipigo kwa mke wake Farida. E bwana, siku zote wanasema kwamba huwezi ukaona thamani ya kitu wakati ambao uko nacho hicho kitu, ila pindi kitakapoondoka kwenye maisha yako hicho kitu ndo utaona thamani yake. Nafikiri wakati huu ni wakati ambao Farida anatakiwa kutumia ama kuchukua ushauri aliopewa na Kichinjile, bila kusahau dada yake.